Kutoka makao makuu ya Runinga Capuchin eneo la Karen, jimbo kuu la Nairobi. Hujambo, tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Runinga Capuchin, na karibu kwenye kipindi unachokipenda na unachokienzi zaidi hapa kwenye Runinga Capuchin, kipindi cha Liturujia Katoliki. Lakini kabla tuendelee, nipe ruhusa nikaribishe padri atuanze na sala.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa kila mmoja wetu, tunakushukuru siku hii njema unayotujalia kwa wema na kwa huruma yako kuu. Tunakuomba ya Mwenyezi Mungu uzidi kutubariki kwa nguvu na neema zako, na daima tudumu katika upendo na amani yako siku zote. Wabariki watazamaji wetu popote pale walipo, bariki na juhudi zao na bidii yao njema katika imani na katika shughuli mbalimbali unazowajalia maishani mwao. Endelea kutulinda kila mmoja wetu, tuzidishie imani, mapendo na matumaini siku zote. Na tunaomba yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amina. Na kumbuka mpendwa mtazamaji, kwenye kipindi hiki ambacho kanisa linaendelea kuadhimisha kipindi cha Majilio na pia kipindi waumini wanajitayarisha kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo ama kuzaliwa kwake. Na pia kumbuka, wiki iliyopita tuliangazia Jumapili ya kwanza Majilio, na padri ameweza kutuelezea ni yapi tuangazia kuanzia asili ya Jumapili ya Majilio, umuhimu wa Jumapili ya Majilio na vipi moja anafaa kujiandaa katika kipindi hiki cha Majilio. Na pia tukiangalia kipindi ama sakramenti ya kitubio ambao wametaja umuhimu wa sakramenti ya kitubio kwenye kipindi hiki cha Majilio. Na hivyo basi leo tunaangazia Jumapili ya Majilio kijumla. Je, kuna tofauti gani katika Jumapili ya Majilio ambapo kanisa limeigawanya kwenye wiki nne takriban? Je, kuna tofauti gani? Na kumbuka pia tumeweza kuangazia zaidi kuhusu mshumaa na pia shada la maua ambapo padre ameweza kuelezea, lakini leo kwa kina zaidi tutaweza kujua zaidi, je, ina umuhimu gani na pia nafasi ya waumini hasa kujua zaidi umuhimu ya yale ambayo yanaoangaziwa zaidi kwenye Jumapili ya Majilio. Karibu padre.
Asante Arbe.
Tukianza na salamu.
Ndiyo, ni salamu, utu, ungwana na pia ni hali ya kuwaenzi watu unapowasalimu na kuwatakia amani. Kwa hivyo ninaanza kwa kuwasalimu watazamaji wetu popote pale mlipo. Pokeeni salamu nyingi na heri njema kutoka runinga yetu ya Capuchin TV, walio nchini na nje ya nchi, na hasa mama askofu wetu Martha kule Nduru, jimbo kuu la Kisumu, na waamini wengine popote pale, na watu wote wenye mapenzi mema. Pokeeni salamu, pokeeni upendo wetu, na tunazidi kuwaenzi, tunazidi kuwaombea mema, baraka na neema zake Mwenyezi Mungu. Na wasalimu kusema tumsifu Yesu Kristu na amjambo nyote.
Na kumbuka hiki ni kipindi chako na tuko hapa kwa minajili yako na una haki ya kuuliza swali kama kawaida. Nambari ya simu ni 0717424866 au ukipenda nambari ya rafa ni 21760. Jina langu ni Arbe Bonet, tuandamane hadi tamati. Na tukizidi kuendelea labda tukianza tu tuanze na tofauti ya Jumapili ya Majilio, labda ya kwanza ambapo tumeweza kuyaangazia.
Ndiyo. Basi Jumapili hizi nne ambazo zina mishumaa nne ambazo zinafundisha na fundisho muhimu kwa maisha ya watu wote, Wakristu na hata wasio Wakristu. Na basi ni vizuri tujue Jumapili ya kwanza baada ya kubariki ile shada ilikuwashwa mshumaa wa kwanza na kuhani aliyekuwa anaongoza ibada takatifu. Mshumaa huu unajulikana kama mshumaa wa unabii au mshumaa wa matumaini, candle of hope, mshumaa wa matumaini. Na ni bahati nzuri bado mwaka huu tuko ni jubilei ya maombi Chini ya mada ile Jubilee of Hope au mwaka wa matumaini, Jubilei hiyo tunaposherekea matumaini. Na matumaini haya tunayoyasherekea kwamba mwanadamu anahitajika kuishi katika tumaini, matumaini. Na tumaini ili kwamba hata Mungu anatimiza ahadi zake kwa watu wake. So watu wengi wamemwomba Mungu mambo mengi. Katika sala zetu tunaambiwa pia tusali kwa moyo wa matumaini. Hata ukiwa hali gani, endelea kumtumainia Mungu, maana ahadi zake ni ziko pale pale na ni imara kwa watu wake. So ni mwaka tunaposema mshumaa wa matumaini, ndio matumaini haya pia imani yetu yatuelekeza kwa tumaini hilo, kupokea matumaini hayo. So mshumaa unaweza ona, ukiangalia matumaini, unaangalia imani na matumaini kwa wakati huo. Unabii, manabii, na ndio maona masomo pia nabii Isaya sana ndio anajitokeza. Ni nabii wa matumaini, anahubiri ujumbe wa matumaini kwa watu ambao walifikiri labda wameachwa na Mungu, wamesaulika na Mungu. Anawahakikishia, tazama huyu atachukua mimba, hayo yote anawaambia juu ya matumaini. Mtume Paulo anasisitiza pia, anatufundisha juu ya tumaini hilo lisilotuadaa, tumaini lisilo hope which does not disappoint, kama kile ile bull ambaye Papa Francisco aliandika akizindua mwaka wa matumaini, mwaka huu wa jubilei, jubilei ya matumaini, ambao ni mwaka wa neema na hayo yote. Kwa hivyo hapa tunahakikishiwa kwamba Mungu anatimiza ahadi zake kwa watu wake. Na hivyo somo le Warumi 15 mstari wa 12 na 13 pale tunaelezwa juu ya tumaini. Mungu Roho mjazwe tumaini, no, hayo yote katika maandiko tunajua. Kwa hivyo mshumaa huu wa unabii, wakati tunapoingia pale kanisani, tayari tunahubiriwa na ule mshumaa wa kwanza wa Jumapili hii uliowachwa, mshumaa wa unabii, inajulikana kama prophetic candle, prophecy candle au the candle of hope, mshumaa wa matumaini. Na padri basi ataeleza vizuri kuhusu mshumaa huu, ni kwa nini lazima tuishi maisha ya matumaini, ni sehemu zipi za maisha yetu tunahitaji matumaini, ni watu gani wanahitaji matumaini. So ana mahubiri ya kutosha kufundisha akitumia masomo ya siku hiyo. Jumapili ya pili ya kipindi hiki cha Majilio, mshumaa wa pili unawashwa. Mshumaa wa kwanza utawashwa, and then tunawasha wa pili. So mshumaa mbili tayari zinawaka, kumbuka hivyo. Na bado mshumaa wa kwanza na wa pili ni rangi ya zambarau, papo. Na mshumaa unajulikana kama mshumaa wa Bethlehemu. Mshumaa wa Bethlehemu. Na unaonyesha nini? Amani. Ni amani, mshumaa wa amani. Amani hii ililetwa na nani? Na Yesu Kristo. Unakumbuka Papa Pio wa 11 alipoweka sherehe ya Kristo Mfalme, aliona ulimwengu ulivyotawanyika, ulimwengu uliojawa na migogoro, mataifa kushindana, ulimwengu uliojawa na mashindano ambayo yalimweka mwanadamu au katika hali ya hatari. So amani hii, dunia ilihitaji amani, peace, passion in the world, peace in the world. You know, na hivyo basi mshumaa huu Kristo, amani ambayo Kristo aliileta kwa ujio ule wake wa kwanza na uwepo wake kati ya watu, akienda akitangaza ufalme wa Mungu popote pale. So mshumaa huu Bethlehem, kwa lugha ile ni nini Kiebrania nafikiri, Beth house of Lehem, mkate, nyumba ya mkate. Now tunaposherekea mshumaa huu wa amani, na masomo hayo yataeleza juu huyu atakayekuja ataleta amani, no, sijui nini, watakula pamoja, hakuna uadui kati ya simba sijui na nani, mwanakondoo, you know, wote watakuwa kitu kimoja, ambao kweli Kristo alileta ufalme huo wa amani, ufalme huo wa amani. Ukisoma Luka sura ya 3 mstari wa 4 hadi 6, kwamba Mungu Alitimiza ahadi yake kwa watu wake alipomtuma mwanaye Yesu Kristo aliyezaliwa kati yetu.
Mhm.
Na Mtume Paulo anasema He is our peace. Kristo Yesu ni amani yetu. Pale wa kwanza anasema Kristo tumaini letu, the first one, ile kando ya unabii, ile mshumaa wa matumaini, mshumaa ule wa matumaini.
Mm. Mm.
Na mshumaa huu sasa wa pili ambao tumesema ni mshumaa wa Bethlehemu, unaonyesha matayarisho, mshumaa wa amani. Amani, kwamba amani hiyo watu wanaweza kula pamoja, tunaweza share, kushirikishana mkate huu pamoja, amani hii.
Mm.
Lakini amani huja kwa kukiwa na haki. Sasa haki imefika kwetu, kwamba sisi ambao tulipoteza haki hiyo kwa dhambi zetu, sasa tumerudishiwa haki hiyo ili tupate kuishi katika amani na utulivu wa mioyo yetu.
Mm.
So tunapomkaribisha Kristo amani yetu mioyoni mwetu, kwenye familia zetu, kwenye kazini mwetu, kwenye jumuiya zetu za Kikristo, popote pale tulipo, amani ya Kristo iendelee kufanya nini? Mshumaa wa amani uendelee kuwaka siku zote. Maana kumbuka, hata wakati mtu anapobatizwa anakabidhiwa mshumaa, anaambiwa aangaziwe na Kristo, Kristo ambaye pia ni amani yetu, ni tumaini letu katika maisha.
Mm. Mhm.
Ulimwengu uliogawanyika kwa sababu watu wamekosa kujitambua, ulimwengu ambao umejawa na chuki, umejawa na hali ya ukabila, matamaa.
Mhm. Mm.
Kuna askofu mmoja ambaye amehubiri hivi karibuni nchi ya Tanzania akisema kuhusu watu wajihadhari na tamaa za ulimwengu, tamaa za madaraka, tamaa za dunia hii, anasa za dunia hii, tamaa za kimwili, tamaa hizo mbaya nyingi ambazo zinamnyima mwanadamu amani na utulivu wa kweli, na zinaweza pia kumkatisha tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi wanafikiri kutosheka kwa kimaisha ni kutii tamaa za mwili, ni kung'ang'ania madaraka na cheo, ni kung'ang'ania mapesa ya nchi or pesa hizo haziwezi kutupa amani ya kweli na utulivu wa kweli na furaha ya kweli.
Mm. Mm.
Ni Kristo tu ambaye anaweza kutupa amani hiyo, Kristo ambaye katika kwa kuzaliwa kwake, kwa ujio ule wake wa kwanza alileta hiyo, alizaliwa katika mazingira ya amani na ngao magumu, lakini ili tupate kuwa na hiyo.
Mm. Mm.
So hiyo ni Jumapili hii ya pili ya Majilio.
Mhm. Mm. Mhm.
Jumapili ya tatu ndio sasa mshumaa ule uko tofauti kidogo, ni mshumaa pink. Pink sijui kwa Kiswahili tutasema nini, na unaitwa mshumaa wa mchungaji mwema, the shepherd candle, na ni mshumaa wa furaha.
Mm. Mm.
It's a candle of joy.
Mhm.
Joy. Joy is about to come. Furaha karibu inakuja. Na watu wa kwanza walipokea furaha hiyo ni wale wachungaji. Ndio unasikia inapoitwa mchungaji candle au shepherd candle.
Mm. Mm. Mm.
Wale wachungaji walianza kumsifu Mungu, utukufu ule tunaimba wakati huo, utukufu wa Mungu umefika, furaha imeingia duniani.
Mm.
The Christmas Carol, the Santa Nicholas, hiyo utaona kuna mambo mengi yameandikwa katika kipindi hiki.
Mm. Mm.
No? So wanadamu wanahitaji kuishi kwa furaha. So pale tunapoingia pale kanisani, waumini tunapokusanywa pamoja, tunakusanywa kama a joyous community of believers, kama jamii ya watu waliojawa na furaha ya Kristu maishani mwao.
Mm. Mm.
Na furaha hii ililetwa kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa maadhimisho hayo ya ibada, tunapoadhimisha ile ibada, waumini wanaambiwa sasa tuone yale yenye dhamana, that which is of value katika maisha yetu.
Mm.
Tuondoe yale ambayo yanatuletea huzuni, yanatuletea mahangaiko. Maana wakati mwingine wafundisha watu kuhusu katika kitabu cha Sira sura ya 30, unaambiwa mahangaiko na huzuni humzeesha mtu, wala haina faida yoyote kwa maisha ya mwanadamu. So Jumapili hii ambayo tunaenda kukaribia sasa sikukuu za Krismasi, tunaalikwa tuone umuhimu na udhamani uliopo wa kuishi maisha ya furaha, maisha ya smile. Kuna msomi mmoja alisema, a smile helps one to confront any issues and to live a joyous life.
Mm.
Smile ile kufurahia, be happy, kujifurahie wewe mwenyewe kwamba wewe Mungu anakujua, Mungu anakujua, alikuumba kwa uzuri wote jinsi ulivyo, you know that beauty.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alikuumba wa kupendeza. Hakuna mwanadamu aliumbwa wa nini?
Mhm.
Kila mwanadamu aliumbwa wa ajabu na wa kupendeza. So hii lazima impatie ule muumini au yule furaha hiyo ya kudumu siku zote, katika maisha yake.
Mm.
So ni vizuri katika tunaposema juu ya furaha hiyo, Luka 2:7 hadi 15.
Mm. Mm.
So malaika waliimba wimbo wa furaha.
Mhm.
Malaika. Nasi pia tunapaswa kuimba nyimbo za furaha, sio huzuni.
Mhm.
Hata tunapofunga, I think hata Yesu anatuambia tusiwe kama watu wa nini wana uso zilizokunjamana, mpaka mafuta.
Mm. Mm.
Unafunga lakini bado unafunga katika furaha hiyo ya kufunga na kujua dhamana inayotokana na yale mafungo.
Mm. Mm.
Sio eti kufunga una jini whatever, unakaa gloomy na hayo yote, ndio.
Mm. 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 Mm.
So huo ndio Jumapili ya tatu, mshumaa huo unawakishwa.
Mm.
Jumapili ya nne ni ambaye pia ni rangi ya sambarau au purple au violet, ni mshumaa unaitwa mshumaa wa malaika, is the candle of the angel, na ni mshumaa wa upendo, upendo, the candle of love.
Mm. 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 Mm.
So matumaini, imani na matumaini, mshumaa wa Bethlehem au ambao mshumaa wa amani, peace, then mshumaa wa furaha, sasa ni mshumaa wa mapendo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ukiangalia mambo manne mwanadamu anayahitaji sana katika maisha yake.
Mhm. Mhm.
Bila haya mambo manne mwanadamu, maisha yetu kama wanadamu, sijui tutahitaje, you know?
Mm.
Lakini haya mambo manne yakiwa yanaleta umaana wa maisha yetu, yanaleta udhamana wa uwepo wetu hapa, kwa sababu tunajua tunaishi katika tumaini hilo, tuna yule tunayemtumainia, tunajua hata baada ya maisha kuna uzima wa milele, furaha za milele mbinguni.
Mhm. Mm.
Si ndio tunaposema mtu akiaga, Bwana amjalie, mwanga wa milele umwangazie, na umjalie amani, inapumzike kwa amani, kitu kama hiyo.
Mm.
Kwa hivyo unaona haya yote tunayazungumza siku baada ya siku.
Mm.
Ndio maana pale watu wanapokosa kile kinachostahili, wanapokosa upendo, basi kinakuwa kweli kuna kitu kikubwa sana kina miss katika maisha yetu kama wanadamu.
Mm.
So huu mshumaa wa nne unaitwa mshumaa wa malaika, mshumaa wa upendo.
Mm.
Malaika wanatangaza habari njema kwa kuzaliwa kwa Yesu kati yetu. Habari njema imeweza kutufikia
Mm. Mm.
sisi wanadamu. Kristo amekuja, ako kati yetu. Na nimesema mshumaa hizi wa kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho uwe unawashwa na kuhani muongoza ibada, au kama labda kwa kigango yule kiongozi wa ibada anawakisha.
Mm. Mm.
Na basi sisi mapadri kipindi hiki na wale ambao tunahubiri, ni vizuri tuweze kuwaelimisha watu waweze kufahamu kwa mfano kwa nini lazima kuishi maisha ya upendo, maana Mungu ni upendo na anayekaa katika upendo anakaa katika Mungu, you know?
Mm. Mm.
Na upendo unatualika kufanya nini? Tunajua wanadamu tunakoseana. Upendo lazima utualike kuonyesha pia matendo ya huruma, matendo ya kusameana, matendo ya kupatana, matendo ya kujua kwamba kila mmoja anamhitaji mwenzake katika hata shughuli mbalimbali za kimaisha, kwenye familia.
Mm. Mm.
Upendo huu lazima uwepo kwa kweli na uonyeshwe kwa matendo, sio tu pia tu kwa maneno matupu, kuonyeshwe kwa matendo yaliyojawa na wema, huruma na ukarimu wake Mwenyezi Mungu. So mshumaa hizo nne ambazo zimewekwa katika ile sako, then pale katikati kuna mshumaa huo mweupe ambao utaendelea kuwaka daima kuanzia mwanzo pia.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mshumaa huu unaitwa mshumaa wa Kristo, the candle of Christ, na ni mshumaa ambapo unatukumbusha Yesu Kristu ni mwana kondoo asiye na doa, aliyejitoa sadaka kwa ajili yetu.
Mm. Mhm.
Kila wakati wa misa, padri anapoinua yule ambaye patakuwa mwili na damu ya Kristo, anasema huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu.
Mm. Mm. Mm.
Heri yao walioalikwa kwa karamu yake takatifu. No? Na watu wanajibu, e Bwana, sistahili uingie kwangu, sema neno tu na roho yangu itapona.
Mm. Mm.
Injili ya Mathayo nafikiri 8:8, Luka nafikiri pia yule jemedari. Sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa kuja kwa Kristu tulipona kutoka majeraha yetu, tulipona kutoka huzuni zetu, tulipona kutoka mahangaiko yetu, tulipona kutoka magombano yetu, mafarakano yetu, tulipona kutoka tamaa zetu mbalimbali ambazo za kimwili, za madaraka, za cheo, za tamaa hizo mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Tuliweza kupona pia kwa maji, tuliweza kwa kuja kwa Kristo tuliweza kupona kutoka hofu zetu. Najua kila mwanadamu amejaa, amezungukwa na hofu nyingi, lakini hofu hii imeondolewa kwa sababu Kristo ndiye tumaini letu, ndiye nguvu yetu.
Mm.
So kipindi hiki cha Majilio ya Jumapili zote nne hivi zilivyo ni muhimu sana watu waweze kujenga na kutafakari na kusaidiwa kuelewa mambo hayo manne ambayo ni ya dhamana kubwa katika maisha yao.
Mm. Mm.
Hatuwezi kuishi maisha bila upendo, hatuwezi kuishi maisha bila amani, hatuwezi kuishi maisha bila matumaini.
Mm. Mm.
Tunahitaji tuwe watu wa matumaini, watu wa imani, matumaini, mapendo, furaha, na utulivu na hayo yote muhimu katika maisha yetu.
Mm. Mm.
So watu wanaposaidiwa kiroho kuelewa haya yote, basi wataweza kufurahia maisha yao na watajenga undugu na ujamaa ulio mwema.
Mm. Mhm.
Na kila mmoja, kama huyu ni mkulima analima kuku, na mwingine analima viazi, ila kuna ile exchange.
Mm. Mhm.
Wanafanya hayo kwa mapendo, kujengana, kwa sababu pia wana root, wana msingi mmoja, wana root moja, ambaye ni Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu, ndiyo chanzo, ndiyo asili ya uwepo wetu na nafasi mbalimbali za maisha yetu tulio nayo.
Mm. Mm. Mhm.
Na basi wakijua hivyo wataishi maisha ya unyenyekevu pia, kwa sababu Yesu alijinyenyekeza, na sisi pia tunaitwa kujinyenyekeza, kwa sababu amani pia yahitaji watu wanyenyekevu, watu wanaokubali, watu wanaotambua kila mmoja kwa ni mfano na sura yake.
Mm. Mm.
Yahitaji unyenyekevu mkubwa, upole mwingi. Maana mwana kondoo huyu Yesu Kristo ni mwana kondoo asiye na doa, pia ni mwana kondoo mpole na mnyenyekevu.
Mhm.
Ndio.
Na pia somo ya ama masomo ya siku ama ya Jumapili hizo.
Hizi Jumapili za kwanza ya pili nimesema zinaongea juu ya ule ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuzaliwa kwake hapa duniani.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio ninasisitiza ya kwamba watu wote, hasa wale wasiosema we don't know, hawajui siku Kristo alizaliwa.
Mm. Mm.
Kweli labda wakati huo hatukuwa na kalenda, hatukuwa na uwerevu huo, lakini ya muhimu whether the date, siku hiyo ambayo iliwekwa na kanisa kila tarehe 25 Disemba, ambaye ni mwisho na mwanzo wa mwaka mpya wa Kristo.
Mm. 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 Mm.
Unaona miaka ilikuwa inapungua, BC, kabla Kristo, tulikuwa sikia kabla Kristo, kabla Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Kristo alipokuja aliweka mambo yote upya. Na ndiyo nafikiri Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso kwamba kila kitu kilifanyika kwa njia ya Kristo.
Mm.
Hakuna kile kilichofanyika bila Kristo. So kwamba mambo yote yalifanywa upya, yaliumbwa upya katika Kristo, katika Kristo.
Mhm.
So kwa kuja kwa Kristo ndio tukaanza karne mpya.
Mm.
Huko mbele ungesikia 1 million years ago, sijui sasa tunaongea juu ya 2000 years ago, baada ya, kwa sababu tuliingia katika kalenda hiyo Kristo alio.
Mm. Mm.
So ya muhimu kwa wale ambao nitasema sijui ni elimu aina gani, lakini ni mzuri kujua kwamba Yesu, kwa kuzaliwa kwa Yesu, mambo yote yalianza upya na yakatengenezwa upya, creation, new creation, new life, no?
Mm. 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 Mhm. Mm.
Na tukapatanishwa na Mungu. Sasa tunajulikana kwa jina la Mungu, Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Kwa hivyo Kristo kwa kweli alizaliwa na maandiko yanaadhirisha hayo kwamba alizaliwa. Na sasa lazima tusherekee, maana ni mojawapo ya sikukuu ya ukombozi wetu na hali yetu ya ibada na kumwabudu Mungu. Hiyo ndiyo njia. Tunaposherehekea sikukuu hizi zinatusaidia kumwabudu Mungu kwa karibu zaidi na kutambua maajabu yake kwa maisha yetu kama watu wake na kama viumbe vyake. So huwezi ukakana kwamba Yesu hakuzaliwa. Sasa utakuwa imani yako iko na itilafu kidogo. Imani yako itakuwa ina tatizo kidogo, ina itilafu kidogo. Lakini mzuri kutambua, maana maandiko yatualika kuishi matukio mbalimbali ambayo Mungu ametenda kwa watu wake, kwetu sisi. Ndiyo.
Na pia umetaja labda kutengeneza njia ya Bwana, labda katika maisha ya saa hii ina maana gani?
Sasa hiyo Mtume Yohane Mbatizaji ndio alisema, utamsikia mara nyingi akisema nyosheni njia ya Bwana, ya mapito yake, atengenezeni mapito yake, kwa wakati huu na mshumaa huo wa matumaini, na wa pili huo wa amani, waumini wanasaidiwa. Nini haya tunapaswa kunyoosha katika maisha yetu? Kiburi chetu lazima tukinyoshe, maana Kristo hawezi kuzaliwa kwenye moyo ulio na kiburi na ujuaji na uongo na mambo kama hayo. Mungu apendezwi na moyo wa aina hiyo, moyo ambao una unyenyekevu apendezwi, moyo uliojawa na chuki na kukabila na matamaa mbalimbali. Lazima tunyooshe hiyo, tuondoe hali ya ufisadi, tuondoe hali ya uongo kutoka mioyoni mwetu na tamaa hizo potovu ambazo hazituelekezi kwenye uzima, bali badala yake zatuelekeza kwenye maangamizi yetu sisi wenyewe, So kuna mambo mengi kunyorosha katika mioyo yetu kipindi hiki cha maajilio. Na ndio inaguza watu wa aina mbalimbali, wanafamilia, utawala wa nchi, uongozi wa aina wa ngazi zote zile unaguza pale. Ni yapi hayo tunapaswa ili tulete tumaini, tuwe badala yake tusiwe watu wa kukatisha tamaa, bali watu ambao wanaleta tumaini kwa wengine. No, watu ambao tuwe vyombo vya amani, instrument of peace, kama vile Mtakatifu Francisco wa Asisi katika ile sala yake, Bwana nifanye chombo cha amani yako. Je, nimekuwa mtu wa furugu na mimi najiita kwa jina la Kristo? Nimekuwa mtu sizungumzi na wanafamilia wenzangu, ndugu zangu. Nimekuwa mimi ni mtu nimejawa na kiburi, sikubali makosa yangu, sikubali kurekebika, niweze kuishi kwa amani na watu wengine. So hii ndi yale ambayo mambo kadhaa ambayo nimesema, muda wa kutafakari, muda wa kusali, ni muda muhimu sana, ni kipindi muhimu sana katika historia ya maisha yetu na maisha ya kila mmoja wetu. So kwa familia, kazini mwetu, kwenye jumuiya zetu, pale kanisani, kwenye uongozi wetu, kwenye uongozi wa nchi, kwenye uongozi wa nani. Je, kama kiongozi nimekuwa mtu wa kuinspire hope in others au nimekuwa kinyume cha kuwakatisha wengine tamaa mbalimbali?
Na pia tukiangalia kwenye kipindi hiki kuna mambo matatu makuu kama huduma, huruma na ukarimu. Labda tukiangalia kwa namna gani familia na jamii zinaweza kushirikiana katika matendo haya.
Matendo hayo. Basi wakiwa wamenyoosha hizo njia za uchoyo, kwa sababu ni kipindi ambacho tunaitwa tuwe wakarimu, tuondoe ubinafsi na choyo na tamaa potovu kutoka mioyo yetu, basi tutaweza kuwa na ukarimu kati yetu sisi wenyewe. Kuwajali yatima, kuwajali wajane, kuwajali maskini na wahitaji mbalimbali katika jamii, kuwainua, kwa sababu tunasema maisha yetu ni kuinuana katika yaliyo mema na msaada huo. Mungu, na mara nyingi nasema Mungu kile alichokupa sio chako.
Sisi hatuna chetu hapa duniani. Kile tulicho nacho ni Mungu ametupa, na ametupa kiweze pia kutusaidia kuishi kwa utakatifu. Na njia mojawapo ni pia kukipokea kwa unyenyekevu na kuwashirikisha wengine kwa furaha na kwa ukarimu, katika maisha yao. Ndio unaona wengine tukiingia Disemba wataanza kuweka zile zinaitwa Christmas tree. Maybe kesho tutakapo rather tutakapo ingia kuangalia kipindi cha Krismasi, basi tutaangalia pia juu ya mti huo wa Krismasi una maana gani kwa maisha yetu. Sio kuweka tu miti huko kwenye supermarket kupamba na hiyo, lakini lazima watu waelimishwe mti wa Krismasi maana yake ni nini na ni nini watu wanaweza kuvuna kutokana na ishara ya mti huo wa Krismasi katika maisha yao.
Na pia tukiangalia kuna wale ambao wanafikiria wamefifia katika imani. Labda kipindi hiki cha Majilio inasaidia vipi katika kwanza au pia katika imani yao?
Swali naweza kuweka mbele yao. Nini kilichowafanya wafifie katika imani? Ni nini? Lazima kuna kitu kiliwasukuma wakafifia katika imani. Labda walikatishwa tamaa na baadhi ya waamini waliokuwa na sali pamoja, tabia zao kwa mfano zikaweza kuwakatisha tamaa. Lakini ni vizuri kujua kwamba imani mwisho wa yote kila mmoja atasimama peke yake mbele ya kiti cha enzi. Utasema fulani ndio alinifanya Mungu nisikuabudu. Hata kuwa hapo labda karibu, you know? So ni vizuri watu wajiulize hiyo. Imani yangu na uhusiano wangu na Mungu lazima uwe wa kwanza. Ni kama vile kwa wanafamilia tunaambiwa kuna priority tano au kuna nini zile tano. Ya kwanza ni Mungu. Wa pili ni wale couples, wale wanandoa. Ndio number 2. Tatu ni watoto wao. Nne ni kazi yao. Mwisho ni wale wanafamilia. Wanafamilia. Kwa sababu tuna maandiko yanasema utaacha huyu, tazama ataacha baba na mama, watashikana na huyu, wataambatana, watakuwa kitu kimoja na hayo yote. Kwa hivyo ni vizuri watu wale kipindi hiki wanaposikiza mahubiri wajiulize swali, nini kilicho au ni yapi ambaye yamenirudisha nyuma kwa imani yangu? Na kama ni tamaa, walimezwa na tamaa baada labda alipata mali, alikuwa anaenda kanisani kwa makusudi tu apate mali na mapesa na hayo yote, Mungu amembariki. Unajua Mungu unapomuomba anakubariki. Maana Mungu ni Mungu anayetimiza ahadi zake kwa wale wanaomwendea kwa imani na unyenyekevu. So Mungu alikubariki ukapata mali hayo yote. Badala uwe mnyenyekevu zaidi na uwe uongeza hata bidii ya sala na ibada kwa Mungu, unaanza kuabudu ile mali, unamsahau Mungu wako, unarudi nyuma kwa imani yako. Hii ni hatari kubwa. Ndio tumeambiwa huyu askofu aliyohubiri alisema tujihadhari na tamaa hizo. Labda wengine wamerudi hivyo, lakini somewhere Mungu unena nao watu wa aina hii. Atakukumbusha ya kwamba hii mali sio uzima wako, uzima wako wategemea tu huruma yangu. Mwenye huruma yangu. So wanakumbushwa kwa namna hiyo. So ni vizuri waangalie, watu tusirudi nyuma kwa sababu ya mambo ya ulimwengu huu katika imani. Tusimame imara katika imani hiyo. Kuna changamoto ndio tunakumbana nazo, kuna mambo mengi tunaona labda Wakristo wenzangu hawatendi. Badala yake ombea hao na endelea na imani yako ipasavyo. Na sisi wote tuko tuendelee kuhimizana kuhusu udhamana wa kuishi maisha ya dini kama nilivyoeleza wakati mwingine. Udhamana lazima tuwe watu wa dini na dini kweli na dini safi, sio dini yote ile. Na basi tu tuweze kuelekezana, kuhimizana katika njia hiyo. So kipindi hiki tarajie kwamba wale walirudi nyuma, wale lapse Christians wataweza sasa kuamka tena na kujua ala, kumbe bila Kristu ambaye ni tumaini letu, maisha haya ni kazi bure. Kuna mahali mwanafunzi atajua bila Kristu ni ngumu kufanya bidii katika masomo.
Kwa sababu lazima ufanye bidii kwa masomo, kwa sababu unatumainia mema zaidi. Na ili tumaini nani ameweka ndani yako? Ni Kristo. Mwenyezi Mungu ameweka tumaini hili ndani yako ambalo linakupa msukumo wa kufanya yale mema ambayo unatamani kuyafanya katika maisha yako.
Na pia tukiangalia labda kwenye kipindi hiki ambapo watu wanapitia changamoto aina mbalimbali za kijamii, kisiasa, uchumi, labda wito wako ni gani au ushauri wako?
Shauri yangu kwamba kipindi hiki, na ndio nimesema pale kanisani, hii shada la Majilio liwekwe vizuri na mapadri waweze kuwasaidia waamini kuelewa. So wanapoelimishwa kwamba mshumaa wa matumaini, amani, furaha na hayo yote yatakuja, waamini kwanza. Kitu cha kwanza, imani yao kwa Mungu iwe thabiti, wawe hodari na shupavu, wasiogope. Na watu wengi wametolea ushuhuda jinsi Mungu alivyowatoa kutoka majivu na kuwainua katika nyuso za furaha zilizopakwa mafuta na hayo yote. Kwa hivyo yangu ni kuambia kipindi hiki kiweze kutusaidia tujiandae vyema, matayarisho mazuri na yale ambayo yako ndani yake yaweze kuchochea tena hamu ya kuendelea kuishi zaidi vyema na katika bidii iliyo njema na nzuri ya kimaisha. Ndiyo.
Na labda yale ungependa kuongezea tukimalizia.
Yangu ni kuwahimiza watu wote wenye mapenzi mema. Kipindi cha Majilio ni chetu sisi wote, viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Majilio Advent ni kipindi kinakuja kila mwaka wakati kama Novemba hapo, Disemba na Disemba, sehemu kubwa ya Disemba, na ni kipindi ambacho kinapaswa kutusaidia kweli kuwa na mwamko mpya wa imani, mwamko mpya wa kimaisha, mwamko mpya wa mtazamo wa kimaisha na kimwelekeo. Niwe ni mwamko mpya ambao tunapata ushauri mzuri wa kimaisha na kuweza kuepukana na maovu, kuepukana na tamaa potovu ambazo zaweza kututoa katika ile dhamana ya maisha yetu na hadhi yetu, heshima yetu, utu wetu, na tuweze kurudi katika maana tunaambiwa Kristu alichukua hali yetu ili apate kutukomboa, akazaliwa kati yetu kama sisi, isipokuwa hakuwa na dhambi. So tuweze kurudisha udhamana huo na tuweze tunapong'ang'ana kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuepukana maovu hayo na uhalifu aina yoyote, tuweze kuishi katika amani yake, katika furaha, katika matumaini na katika pendo lake Mwenyezi Mungu siku zote.
Maneno yako ya mwisho?
Yangu ni kuwatakia waamini wote kipindi chema hiki cha Majilio na Krismasi njema ya furaha na amani kwa wakati wowote vile. Tuambia basi kila mmoja popote tunapoenda kwa ibada, masomo hayo yatusaidie vizuri kutafakari, na waumini wale ambao walirudi nyuma waweze kujirekebisha na kufanya kitubio cha kweli na kurudi katika njia ya imani, njia ya dini safi. Hiyo sio dini, unajua kuna dini zingine potovu, arudi kwenye dini safi, imani safi inayomwelekeza katika matendo ya uzima, katika matendo ya ukarimu, upendo na huruma, na sote tutembee katika njia hiyo Mungu anayotutaka kama taifa lake na kama watu wake.
Shukran kwa muda wako na mafunzo mazuri, Padri. Shukran kwa nami mpendwa mtazamaji wa runinga Capuchin, tuafika tamati cha kipindi cha liturujia Katoliki na mada yetu ikiwa ni Jumapili ya Majilio. Tumeweza kuyafahamu, kujifunza mengi kuhusu kipindi hiki cha Majilio. Na kumbuka pia padri ameweza kutuelezea maana ya mshumaa ya Majilio, akianza na matumaini, amani, furaha na upendo. Na bila shaka kama binadamu mara nyingi tunapitia changamoto mbalimbali, na iwapo pitia changamoto haya ndio yale ambao mtu anahitaji mara nyingi ili kuweza kupambana na yale ambayo matatizo mbalimbali. Kufika hapa sina budi la kuwapa shukrani zangu za dhati kwa wote waliokita kambi hapa na wanaotufuata Kwa njia ya mtandao. Jina langu ni Rebecca Bonaya, nimekuwa naye Padri Boniface Muke, mwanaliturujia kutoka Jimbo Katoliki la Ngong, ambaye pia ni baba paroko paroko ya St. Mary eneo la Ongata Rongai. Nikikuacha na padri atupe sala mwisho.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba daima utuzidishie upendo wako na amani yako mioyoni mwetu, katika familia zetu, katika nchi yetu na kwa ulimwengu mzima, ili sote tukazidi kuishi katika haki na katika mapendo na katika ukarimu, na tukidumu katika amri zako siku zote. Na tunaomba yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Na Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki, kuwalinda na kuwaongoza daima, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.